Sheikh Said, tupo katika masiku matukufu ya Dhulhijja na katika masiku haya kunapatikana ibada tukufu vile vile ya kuchinja, yani udhiya. Je, tueleze hukumu ya kuchinja ni ipi katika Uislamu?
Tofauti yao wanazuoni, jambo la kwanza kuhusiana na hukumu ya kuchinja, kuna wale wanazuoni ambao wanaosema kwamba kuchinja katika udhiya ni sunna. Kuna wengine wakasema ni kwamba ni sunnatul muakkada, maana yake ni sunna ile kokotezwa, iliyotuliwa nguvu. Lakini kaulul jamhur, na hii ndio kauli wanazuoni wengi, kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, kuchinja ni wajib kwa kila mwenye uwezo. Mungu amempa mtu uwezo wa pesa, ni lazima uchinje katika udhiya. Usipochinja utaandikiwa dhambi kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Na aya ziko nyingi ndani ya Qur'ani, miongoni mwao Mwenyezi Mungu anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Hapa ni salati al-Eid, na kuchinja hapa ni katika udhiya. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa amri, na Mwenyezi Mungu anapotoa amri juu ya jambo hilo, jambo linakuwa ni wajibu, inakuwa ni wajibu moja kwa moja. Ndio Mtume sallam anaelezea hukumu yake hii kuchinja, akasema kwamba katika hadithi ambayo ameisahisha Al-Albani na ameisahisha vile vile Imamu Dhahabi, Mtume anasema kwamba man wajada sa'atan wa lam yudhahi fala yaqribanna musallana, mtu yoyote mwenye uwezo wa kuchinja, maana yake ana uwezo wa pesa ya kuchinja na asichinje, Mtume anasema asikaribie msalla wetu huu, maana yake asikaribie msalla al-Eid. Shafi alipotafsiri hadithi hii anasema kwamba mtu yoyote mwenye uwezo wa kuchinja na asichinje, Waislamu itakana wampige vita, wasichekecheke naye, wamwangalie na sura za hasira, kwa sababu huyu mtu Mungu amempa uwezo alafu anafanya ubakhili. Sheikh Saad, mali tulizonazo sisi na pesa tulizonazo sisi hatukupata kwa ujanja wetu bana, wala mtu hakupata kwa sababu ya elimu yake wala nguvu yake, amepata kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu na rehema zake. Kuna watu katika dunia hii wana elimu kuliko wewe na mimi. Kuna watu katika dunia hii wana nguvu, ni wajanja kuliko wewe na mimi, lakini hawana, mimi na wewe tunaye kuliko wao. Umefahamu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndo ambaye ametupatia na kila siku anatupatia. Shekhe hajawahi kutuuliza sisi. Anakupa mwisho wa mwezi, anakupa kila siku, kila wiki, anakuachia utumie unavyotaka wewe. Angalia hikma ya Mwenyezi Mungu namna alivyokuwa na rehema juu yetu. Wewe mwenyewe unaitumia unavyotaka wewe, bora amekuwekea mipaka, usivuke hapa na usivuke hapa. Lakini katika idi kubwa anakuambia Mwenyezi Mungu, ile pesa ambayo mimi nakupatia kila mwaka, kila mwezi, samahani, kila wiki, kila siku, toa shilingi 7,000 ndani yake 10,000, chinja mnyama basi. Hiyo pesa ni yangu mimi nakupatia wewe, kwa hivyo nataka uchinje. Mwenyezi Mungu anasema lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum, mimi sina haja na nyama mnazokula nyinyi wala damu mnazomwaga nyinyi, lakini nataka uchaji Mungu kutoka kwenu, nataka utiifu, nataka discipline. Maana yake amekuambia chinja, wewe chinja, alafu unamkuta mtu bado anafanya ubakhili katika masala kama haya.